Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Hero Success Story, na leo nataka nikufundishe unawezaje kuwekeza kama mwekezaji bora duniani. Unawezaje kuwekeza kama mwekezaji bora duniani? Kuna wawekezaji ambao tunawajua kama Warren Buffett, ni mwekezaji maarufu ambaye kupitia kuwekeza kwenye hisa ameweza kuwa bilionea. Sasa kuna mtaalam Ben Graham, ni mshauri wa Warren Buffett na ndiye baba yake katika uwekezaji. Yeye aliwahi kusema kwamba tunapokuja kuwekeza ni bora kujua tunanunua nini kwa bei ya nafuu, ili baada ya muda tuje kuuza kwa bei ya hali ya juu. Kumbuka, uwekezaji unahusu kununua na kuuza thamani ili uweze kupanda kwa speed na kupata matokeo makubwa hapa duniani. So nataka leo nikufundishe mambo gani ya kuzingatia unapotaka kuwekeza ili thamani yako ipande. Kwa hiyo naenda kukufundisha mitazamo ya kuzingatia katika uwekezaji. Na lazima ujiangalie kwamba unataka uwekeza shilingi ngapi? Unataka kuwekeza milioni, bilioni, mamilioni, unataka kuwekeza, lakini pia unataka kuwekeza kwenye nini na unahitaji kupata nini kwenye ule uwekezaji. Sasa kuna vitu vya msingi vya kuzingatia, hususan kama mitazamo itakayoweza kusaidia kwenye kuwekeza. Cha kwanza kabisa ni hofu, lazima iwe ni rafiki yako. Hofu ni rafiki yako kivipi? Kama mwekezaji nguli, lazima ujue kwamba katika kuwekeza, watu wanapokuwa wanaogopa kuwekeza, wewe ndo chansi yako ya kuwekeza. Nikiwa na maana gani? Buffett aliwahi kusema hivi kwamba siri pekee ya matokeo makubwa kwenye uwekezaji ni kununua wakati watu wana hofu. Nikiwa na maana gani? Kuna wakati watu wanakuwa na hofu kwenye soko, na hapo kitu huwa kinashuka thamani. Kitu kinaposhuka thamani, lazima uwe tayari kuchukua hiyo fursa ili ukinunue kwa bei ya chini, baadaye kikipanda uje upate faida. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia, zingatia muda mrefu. Nikiwa na maana gani? Focus on the long term. Ukilenga uwekezaji wa muda mrefu, ina maana kuna possibility kubwa ya kuja kupata matokeo makubwa. Kumbuka, fedha nyingi kubwa za pande zote huwa zinaendeshwa na uwekezaji ambao wanajiona kuwa wanathamini uwekezaji wa muda mrefu. Unapoweka uwekezaji wa muda mrefu ukapita muda mrefu, ina maana kuna uwezekano wa kuja kupata faida kubwa. Ndio maana mwekezaji kwenye hisa wa leo hauwezi ukamlinganisha na wa miaka 10 iliyopita. Kumbuka, tunapokuwa tunawekeza huwa kuna dividend capital, kuna zile capital gain capital ambazo zile huwa zinakusaidia na huwa zinapanda kulingana na muda wa uwekezaji wako. Lakini kitu cha tatu ambacho naweza nikushauri, fanya utafiti wako kwanza kabla ya kuwekeza juu ya kitu fulani. Watu ambao wameongoza kupata hasara kubwa ni watu ambao wanawekeza kabla ya kujua kwa nini wanawekeza, wanawekeza kwenye nini na wana utaalamu gani juu ya vile vitu wanavyowekeza pesa yako. Mimi nilishawahi kupata hasara, kuna kipindi fulani niliwekeza zaidi ya milioni 50, nikaja nikapata hasara. Yote ilikuwa ni kwa sababu gani? Niliwekeza kabla ya kujua kwa nini na sijaelewa vizuri biashara ile ni inahusu nini na lengo ilikuwa ni nini, kwamba baada ya kupata taarifa za kusisimua, basi mimi nikaendekeza kuwekeza bila kufanya uchunguzi na kujiridhisha faida iko vipi, hasara inapatikanaje. Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Warren Buffett aliwahi kufundisha kwamba kabla ya kuwekeza hakikisha you study well the business you want to invest in, kwamba unaisoma vizuri ile biashara unayotaka kuwekeza, kwa sababu usipoielewa vizuri, na maana hujui faida inatengenezwaje, hasara inaweza ipatikaneje, changamoto ni zipi, unawezaje uzikabili, lakini pia faida inatengenezwaje na uzalishaji unaendaje. Watu wengi wanaopoteza pesa kwenye uwekezaji huwa hawazingatii haya mambo niliyoyataja. Kwa hiyo leo lazima uweze kugundua, je, nataka kuwekeza juu ya kitu fulani. Je, natambuaje kwamba kampuni fulani ni za bei ya chini?
Kwa sababu uwekezaji unahitaji kununua kitu kwa bei ya chini ili uje ukiuze kwa bei ya juu. Sasa kuna hivi vitu vya msingi vizingatie. Cha kwanza, angalia maana ya uwekezaji. Meaning. You must understand the meaning of the business. Je, ni industry gani? Lakini pia ina upinzani gani? Lakini tu si upinzani, lakini wewe je, unaweza kumudu kile kitu ambacho unaenda kukifanya? Lakini cha pili, angalia usimamizi. Ile kampuni au kitu unachotaka kuwekeza kinasimamiwaje? Kwa sababu ukiweka pesa sehemu ambako hakuna usimamizi mzuri, ina maana kuna uwezekano wa kupoteza kile kitu ambacho unakiwekeza. Lakini kitu cha tatu, angalia usalama wa kile kitu unachowekeza pesa yako. Kama usalama hakuna pale ulipowekeza pesa yako, ni hali ya hatari, kwa sababu ni rahisi sana kuja kupoteza. Kwa hivi vitu ukiweza kuvizingatia, ukivifanyia kazi, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kupata faida. Maisha yako hapa duniani, kumbuka, bila kuwekeza pesa au pesa yako kuizalisha zaidi, ina maana haiwezi ikaongezeka. Watu wanaoongoza kuwa maskini ni wale watu ambao wanaweka pesa benki alafu wanaanza kutumia kidogo kidogo, au wanaoweka pesa nyumbani wanaanza kutumia kidogo kidogo. Pesa bila kuwekezwa haziwezi zikaongezeka, mwishowe zitaisha. Leo chukua maamuzi mapema ya kuchukua hatua ya uwekezaji, maana maandiko yanasema kwamba atakayeweza kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, ina maana ataaminiwa kwa kikubwa, na ukiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na wewe utafanikiwa uwe na ya kwako. Kwa hiyo ukijua kanuni hizi, nakupa uhakika utawekeza vizuri na utapata faida. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kuna vitabu vingi ambavyo vitaweza kukusaidia kiuchumi, lakini pia kimahusiano na kiroho. Maisha hapa duniani bila ufahamu, ina maana huwezi ukafanya chochote kikaleta matokeo. Leo amua kutafuta mafundisho kwetu na ushauri na vitabu ambavyo ni vingi sana vitaweza kukusaidia. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Thank you for watching.